Hii maneno yote, hii maneno yote, hii maneno yote.
Wacha kumpiga. Ulikuwa unangoja niondoke ndio umpige. Wacha kumpiga.
Joy, hii maneno yote. Sasa mimi naenda kwa police station juu yako.
Mwachilie, hebu muache.
Ih, naenda kwa police station juu yako.
Hebu mwachilie.
Ih, naenda kwa police station juu yako.
Wachana na yeye. Hebu muache.
Ih, Joy.
To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. So guys, welcome once again to my YouTube channel. Na leo, as again you can see, niko accompanied by this young girl here, Joyce. Tumechukuana moja kwa moja, nika decide kukuja kwao ndo tujue what is happening, ni nini inaendelea. And I'm going to meet with her mom, of which alisema ako around. We had to wait mpaka arudi ndo at least tuweze kukuja. And the other person, the guy that tulimpata na yeye right now ako kwa custody, saizi ako police station, bado anafanyiwa uchunguzi inafanyiwa. Na I hope justice itapatikana. Yes, that's what I'm hoping. Justice will be found. Watapata justice kwa sababu vitu zenye zina happen huku kwa society si vitu rahisi, yeah? Na tunakomesha hii maneno kabisa kabisa. So Joyce, unaweza salimiana?
Hello guys, I'm Joyce.
Yes, she's Joyce na niye anatupeleka kwao right now, si ndio?
Yeah.
Your mom is in.
Yeah, mama.
Aya. Aya, tutaenda moja kwa moja at least tuongee na yeye tusikie what has been happening, yeah? Unaweza tupeleka? Si ni wewe utani lead. Kamera woman wangu. Kwa sawa? Acha tuone venye wako. Hodi.
Karibuni. Aya, Joy. Umetoka wapi? Tangu uende shule umetoka wapi? Kusema ukweli sasa.
Mambo mam. Poa, tumekuwa na yeye, ni mimi amerudi saa hii.
Sasa wewe ni nani kwake? We, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Tangu nikulipie shule. Eh? Ulikuwa wapi?
Acha kwanza tusalimiane hata at least madhe. Mbona umekasirika?
Mi sina ubaya. Niko na ubaya na Joy.
Amefanya nini?
Joy.
Tumekuwa na yeye, usimpige.
Mmekuwa na yeye wapi?
Si
Mmekuwa na yeye wapi? Hapana, sitaki kusikia.
keti chini.
What?
Madam, Mama Joy, tujakuja na ubaya.
Sasa umetoka wapi? Hebu nielezee kwanza. Umetoka wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Mama Joy.
Niamke na wewe ulikuwa wapi?
Mama Joyce.
Yes.
Mama Joyce, tafadhali utanisikiza tu dakika moja.
Yeah. Dakika moja.
Si mimi sina ubaya.
Eh.
Nimekuja, tulikuwa na Joyce.
Wapi?
Acha sasa nikuelezee.
Nielezee.
Juzi, was it juzi?
Eh.
Jana Joyce, tumekuwa na Joyce.
Eh. Alafu
Joyce alienda shule, akasema ameenda shule.
ukampeleka wapi?
No, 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 listen.
Mm.
Nataka tusikizane na sitaki ikuwe ni kama tunapigana vita.
Eh. Eh.
Si ndio? We ni mzazi.
Ndio. Mi ni mzazi.
So nataka kuuliza swali moja.
Niulize.
Joyce anaendanga shule, si ndio?
Ndio. Ndio.
Anatokaga hapa asubuhi anaenda shule.
Ndio.
So kuna mahali tulipatana na yeye with a certain guy and tukawapata situation yenye tuliwapata in si ya kufurahisha.
Eh. Alafu kukaendaje? Eh. Eh. Alafu gani?
Tuliwapata wamelala pamoja na mwanaume mwingine ambaye si wa umri wa Joy.
Eh.
Ako na miaka ngapi?
14.
Ako 14.
Yes.
So ni kama amekuwa akitoka nyumbani anakwambia ameenda shule, lakini si shule anaenda.
Joy, nikuulize swali. Kusema ukweli, ulikuwa unaenda wapi? Juu hata head teacher alikuwa ananiuliza unaendaga wapi? Juu uendagi shule na unatokanga huku.
Mami.
Hebu nijibu tafadhali.
So mimi tumetoka na yeye actually, sijui kama amekwambia tulikuwa station.
Eh? Huyo mwanaume anaitagwa aje?
Steve.
Steve.
Eh.
Steve mwenye Steve mwenye najua.
Mami, mami, nataka nikuelezee kwa upole ndo hata uelewe.
Yes. Nielezee. Mm.
Unajua huyu ni msichana mdogo, na kwa ile hali tulimpata Hata we kama mzazi tunaweza taka kujua ni nini imefanya kitu kama hiyo happen.
Sikatai.
Alikuja akaniambia mama yangu ni single mother.
Sikatai.
Na akasema kitu yenye ilimfanya kuwa analala na huyo mwanaume. Do you know that guy is even 35?
Sikatai.
He's 35 years old.
Yes.
Joy is 14.
14.
So unaangalia hiyo gap ya huyo mwanaume na unaangalia mtoto wako.
Na mtoto.
Si ndio?
Ndio.
Akasema sababu yenye ilimfanya afanye hivyo ni kwa kuwa situation za nyumbani venye ziko. Sometimes mama ampei pocket money, sometimes hakuli, sometimes akienda shule anakosa hata do za kwenda kubuy maybe pads or anything.
Si.
Sasa ndo nikataka kujua, nitake kupatana na mama yake, at least unielezee maisha iko aje ukimlea Joy na unafanyaga nini?
Okay, maisha ni tu. Haya, huyu mtoto ni mimi nilimzaa. Nimemlea, nikamsomesha. Haya, alafu kila kitu chenye anataka mi huwa nampatia. Kama sina, mi naendaga na huko, napata chenye cha nakuja nampatia. Lakini hajui mahali naenda
Najui mahali unaendaga.
kumtafutia hiyo pesa. Naenda vibarua, naenda kule kule hapa kule, nakuja nampatia. Ya kukula hajawahi kosa. Sasa hiyo ingine anaenda kutafuta, mi sijui. Sasa ofisa, sasa mi nifanye?
Mimi hata si afisa mama nani, mama Joyce.
Sasa
Naka afisa, mi si afisa. Mimi ni one of the people wenye walipatana na yeye na nikaamua nimsaidie.
oi, sorry.
Na kumsaidia ni ile ya huyu mtu hata right now hata tutaenda moja kwa moja tukitoka hapa kwa sababu unatakikana kwenda kupeana statement kwa police station. Huyu mwanaume ameshikwa. So kitu huyu msichana alisema ni ameshikwa na tunatoka na wewe, tukimaliza hapa tunatoka na wewe.
Aya, ameshikwa. Ameshikwa. Steve ameshikwa.
Unajua huyo Steve?
Si Steve alikuwa wangu.
Ama ni Steve mgani? Mama yako anamjua? Anamjua?
Si alikuwa wangu. Kai. Joy. Joy. Nilie ama nicheke? Yaani unanijibu hivyo? Unanijibu hivyo? Joy, unanijibu hivyo? Ule Steve wangu.
Alikuwa okay, mimi sielewi Steve mwenye tulipatana na yeye. Mama yako anajua huyo mjamaa?
Kwa boyfriend yake.
Alikuwa boyfriend ya mama yako? Then
Na mbona ulimchukua? Ndio Steve anionangi. Unajua mimi naweza amka na wewe.
hapana, nataka uelewe kitu moja. Hebu kwanza kaa vizuri hapa tuongee.
Gani?
Huyu msichana umesikia, mimi sijui kama ulintroduce Steve ukamleta kwako, wakapatana na Joy ama njia yenye walipatana nayo. Lakini huoni maisha yenye huyu msichana anaishi ni riski. Alafu tena nikikwa okay, nimekuuliza kazi ukasema unafanyanga vibarua. Of which inaeleweka.
Everybody.
Lakini pia wewe kama mzazi unafaa kuwa unaangalia masilahi ya mtoto wako. Huyu msichana akitoka aendagi shule. Mimi sijui kama unaendanga shule mikutano ya wazazi.
Siedangi juu nakuanga vibarua.
Kwa nini? So yeye anaenda tu shule na ujali kama anasoma masomo.
Mi sijalingi. Bora amejitayarisha, ametoka ameenda.
Ametoka ameenda.
Na mi naenda kumtafutia. Mi siendagi mikutano.
Kwa nini? Hutaki kujua hata mtoto. Na jioni ukirudi amuongeagi na yeye.
Haniambiangi hata sio lazima ati akuje.
Yaani si kila siku anakujanga.
Akujagi kila siku. Nikimuuliza ananiambia sijui nililala kwa beste yangu, anaitwa Irene, beste yangu anaitwa Karo.
Na wewe ufikiangi kwenda kuuliza marafiki zake.
Sasa juu mimi huwa namuamini, ningefanya aje kama mzazi? Kusema ukweli, Kai Joy, naweza fanya hivyo? Eh? Naweza fanya hivyo?
Huyu mtoto amekuwa akilia tu hivyo hivyo venye unaona akilia.
Ayayayayaya.
Hivyo hivyo venye akiulizwa hivyo ndivyo analia. Na akiulizwa sababu, umeambia mama yako?
Sasa unalia nini wewe?
Umeambia mama yako venye uliniambia?
Sasa unalia nini?
Unalia nini sasa?
Hebu muulize sababu ya yeye kulala na huyo mjamaa, huyo mwenye unasema ni boyfriend yako ni gani?
Sababu ya kulala na huyo ni gani?
Ni juu sipatangi chenye natakanga.
Ni gani umewahi niitisha nikakukosa, nikakosa kukupatia?
Mami, tulikuwa tutaenda trip, nikakwambia unilipie, alafu ukakataa, ukasema huna pesa. Sasa venye niliambia Steve akanilipia.
Sasa yenye sasa yenye Ye. Sasa mam, ile pesa nilikuwa nayo si nilikuwekelea hapa nikakwambia ndio hii ilikuwa ya kukula. Sasa tungefanya aje? Tulale njaa uende trip? Kusema ukweli.
Lakini Steve aliniambia atanilipia nikikubali.
Akikubali kulala na yeye.
Alafu
Uko na mimba? Are you pregnant?
Ah ah.
Unajua tulipata packet of condoms hapo.
hauna.
Tulipata packet of condoms.
Yes.
Huyu msichana hata inakaa si mara yake ya kwanza. Lakini mimi ninauliza
Ni kuzoea.
inafikiaje hiyo point yenye we mwenyewe hauoni mtoto wako mienendo yake venye iko?
Aya, unaona huu mtoto ayayaya, hata kichwa imeanza kuuma. Huu mtoto kama ni Saturday na Sunday anashindanga huku, anafanya kazi yote. Sasa siwezi fikiria ati anaendanga mahali popote. Sasa hata nimeshangaa siku 4 hujaenda shule na nitakugonga. Siku 4 hujaenda shule, ulikuwa wapi? Kwa Steve huyo jamaa wangu,
Eh.
huyo jamaa wangu.
We bado mnaonana na Steve?
Hiyo siku 4 sijaona hiyo Steve.
So kumaanisha Steve analalaga na wewe na analala na huyu msichana.
Ndio. Huyu ndiye mwenye makosa akiwa na Steve. Ati ng'ang'o? Ati? Ya. Unataka aje sasa? Nikuwekelee? Sitakuchapa saa hii. Twende saa hii upimwe HIV. Juu mi niko HIV. Mi niko na ukimwi. Twende upimwe.
What do you, ngoja.
Ndio.
What do you mean uko na HIV?
Mi ndiye najijua. Mi ndiye najijua. Ai, Mama Joy. Mi ndiye najijua.
Sasa hii ni my guy.
Wajo, mi ndiyo Mama Joy. Nasikia? Aya, tuko na ukimwi tukiwa na wewe. Nani atasaidia mwingine? Eh?
Sina ukimwi.
Hauna?
Mimi sina.
Unajua aje? Umepimwa?
Hapana.
Nikuulize, mtoto wangu, ulikuwa unatumia nini?
Natumia protection.
Protection gani? Gani?
Condom.
Na ikipasuka?
Haiwezi.
Haiwezi aje? Unafikiria mimi sijaitumia? Unajua mimi hata nilitumia ndio ikapasuka ndio nikapata ukimwi.
Sasa
Hata wewe najua uko na ukimwi. Sasa nini?
nini mtoto wako?
Yes.
Mimi si mzazi. Lakini naelewa venye Joy anasema. Lakini wewe kama mzazi una play part yako aje? Kama mtoto wako anaenda hata more than 4 days na hutaki kujua ako wapi, yeye akikwambia ako kwa rafiki anasema ako kwa rafiki.
Mimi nimemtafuta mpaka police station, mpaka kesho ndio nilikuwa nataka kwenda mochari. Niende nimtafute.
Kufanya nini mochari? So wewe hujakuwa ukifua, si ungeenda hata shule uende ulize ama Joyce anaendanga shule ama aendaje?
Sikufikiria.
Kwani mbona?
Sikufikiria juu anatokaga anaenda shule, anatokaga anaenda shule. Hizo siku 4.
Na baba yake ako wapi baba yake?
Baba yake aligongwa na ile exhauster.
Aligongwa na exhauster.
Eni. Exhauster.
Okay. Sawa.
Yes.
So wewe ni single mother.
Hana baba. Mimi ni single mother.
Na uko na watoto wengine ama ni Joyce pekee?
Hana baba. Niko na watoto wawili. Huyu na kengine kadogo. Niko na watoto wawili.
Joyce. Hebu Joyce kuja uketi hapa.
Joy. Joy na kijana mdogo.
Kuja uketi hapa. Na usimpige, wacha aketi hapa.
Mama atanichapa.
Hapana.
Kuja uketi hapa.
Sitakugonga. Lakini utaniambia vizuri.
Sit here. Nataka sasa
Uniambie venye kulienda ndio uende kwa Steve.
Yeah.
Steve alikudanganya aje? Steve alikwambia aje ndio uende kwake? Alikudanganya aje? Na mlitoana na yeye wapi? Ama hiyo simu nilikupatia ndio ulienda kunini? Hiyo simu nilikupatia ndio mlikuwa mna communicate na yeye? Mlipatana aje na yeye? Mlipatana aje na yeye?
Uacha kuogopa, we jibu tu venye umeulizwa.
Sitakugonga. Mlicommunicate aje ndio mpatane na yeye?
Aliniambia
Ongea. Mlipatana wapi?
naongea.
Ongea.
Acha aongee.
Ongea.
Naongea.
Ongea.
Mama.
Ongea.
Relax.
Ongea ma'am.
Sawa.
Ongea. Sitakugonga, ongea. Hata wewe unanijua. Ongea.
Steve aliniambia.
Aje?
Aliniambia Aliniambia Aliniambia
Aje? Aje?
Acha akuelezee.
atanilipia trip. Bora nikienda nilale na yeye. Alafu akaniambia nikihitaji kitu nimwambiange. Nikitaka anything ya shule kama ni pesa nimwambiange atakuwa ananipea.
Hiyo tu. Ulikuwa umeniambia?
Mama, mimi nilikuwa naona unanga pesa.
Okay, Igwe. Okay. Ati sinaga pesa. Na yenye nakuwekeleanga hapa kwa meza na kuambia uendee mkate na maziwa. Hiyo sio pesa. Si ungekuwa unaniambia sikugongi, si ungekuwa unaniambia utaki mkate na utaki maziwa. Uwe una save hiyo pesa. Mimi nakunywanga chai. Mimi na baingi juu yako na brother yako. Ndio. Mimi sikunywangi chai, si ndio? Sasa unataka aje?
Pole.
Ebu. Simgongi.
Madam, usimpige mbele yangu.
Nataka kusikia kama ako nayo.
Nini? Ana si amekwambia hata tunaenda hospitali tukitoka hapa.
Mimba. Tunaenda saa hii. Na kubeba na mgongo. Sawa, na kubeba hivi. Nikuonyeshe. Nikuonyeshe venye nitakubeba.
Usimpige.
Nikuonyeshe.
Mam, pole.
Nikuonyeshe. Joy.
Mam, pole.
Joy.
Mam, sitarudia.
Joy.
Usimpige Mama Joy.
Utarudia?
Mam, sitarudia.
Usimpige.
Wewe ndio unafanya nisimpige.
Usiende. Usimpige kwa sababu Kitu moja nimelana huyu mtoto wako, kuna shida ako nayo yenye hataki kusema.
Kama tungekuwa na yeye.
Mimi nimejaribu kumuongelesha, ameshindwa kuniambia. Nilienda tukaenda naye police station, ameongeleshwa haongei hata asemi anything. Hakuna kitu anasema.
Hata nimeshukuru.
Ndio maana umeambiwa statement lazima utaenda kutoa. Mi unajua ilikuwa tu ile random, unatembea tu kwa barabara, kitu inafanyika. Mwanaume na ni mtu sijui wa miaka ngapi.
Ona katoto karembo. Wacha kuogopa, sikuchapi mami. Katoto karembo venye nakapenda.
Huyu mtoto ako na shida. Na wewe kama mzazi, mimi sijui kama uko na marafiki, lakini wewe kama mzazi unafaa kuwa responsible.
Niko na wao.
Just be a responsible mother.
Ndio.
Unajua naona kwanza kama sahii umekata maji. Si ndio?
Ah, hiyo lazima juu niko na stress, juu niko na stress zake.
Umekata maji.
Niko na stress za huyu mtoto.
Na
Ndio nasema nimeshukuru na nimeinua mikono juu.
Na sasa niulize,
Umefanya vizuri kuniletea mtoto. Nilikuwa na stress. Uoni hata nilikuwa nasoma Biblia hapa. Nilikuwa nasoma Biblia.
Na nikuulize swali moja. Mimi siulizi kwa ubaya.
Niulize. Niulize.
Unakunywaga mara ngapi kwa siku ama ndio unajua hizi vitu zinaweza kuwa ndizo Unakunywaga kila siku.
Kila siku. Kila siku, lakini hata nikikunywa najuanga niko na watoto. Sijawahi lala nje. Joy, nimewahi lala nje? Sijawahi lala nje.
Lakini hiyo kumletea Steve. Steve ulitwana naye wapi? Hapa kwa mama yako ama mlitwana wapi na yeye?
Ile siku yenye alikujanga na mama, alafu akaanza kunikatia, akaanza kusema nakupenda.
Sasa unaona? Shida ya kuleta mwanaume mwingine kwa nyumba, of which mimi sisemi ni kwangu, mimi sisemi ninakujudge. Wewe ni mzazi na maybe you did whatever you had to do kufanya nini, kuwa provide.
Sasa
Lakini sasa mwanaume mweleta kwa nyumba, uko na msichana wa hii miaka, maybe wewe umelewa, yeye amelewa, then yeye aone umelala, si atakuja kusumbua mtoto?
Sasa mwenye analipa nyumba naweza kosa kumleta kwake?
So yeye ndo analipaga anakulipianga?
Yeye ndiye alikuwa analipanga nyumba.
Alikuwa analipa.
Kwa saa hii alichukuana na huyu. We. We.
Mambo zingine ni ngumu kuelewa, lakini mimi kitu naweza kuomba na nikuombe tena, we kama mzazi.
Ndio.
Mimi sijui tutasaidianaje na wewe, lakini huyu msichana mi sitaki apotelee. Mi sitaki.
Joy, umeacha hiyo tabia?
Mimi nimeacha.
Na Steve, na Steve,
Hawezi acha by just saying. Na ni, kuna kitu pia nataka aende, kuna information aliulizwa akakosa kusema. Kuna information aliulizwa about Steve akakosa kusema. Aliulizwa Steve anaishi wapi, akasema ajui.
Steve anaishingi wapi?
Hapa hivi juu.
Wapi?
Na mbona hukusema hivyo mbeleni?
Wachana na juu. Wapi?
Kwa hii plot yenye inakuanga hapa.
Hii ya ghorofa ana road.
Eh.
Hapo.
Mm.
Kwa hivyo unajua mpaka kwake.
Eh.
Twende.
Sahi hata hayuko, ako station sahi, hayuko
Wacha kustuka, twende.
Hayuko.
kwake.
Ako na bibi ama isipokuwa mimi?
Ni wewe.
Na sasa ulikuwa unafikiriaje Joyce?
Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Bibi ni mimi na wewe, si ndio?
Hapana.
Hapana nini?
Ah ah.
Bibi ni mimi na wewe.
Ah ah.
Eh, nani mwingine?
Ni wewe tu.
Na wewe?
Mimi si bibi yake.
We ni nani kwake? We ni nani kwake?
Ni rafiki yake.
Rafiki aje? Rafiki wa kulala na yeye?
Mm-mm.
Ah ah. Unafanyaga aje na yeye?
Si amekwambia analalaga na yeye.
Na ananiambia bado
Unapiganga huyu msichana, madam?
mi namchapanga. Akikosea lazima nimchape. Hata saa hii ni wewe.
Hapana, sahii usimchape, kuna something ndo nimekuambia, kuna kitu inaendelea ndani yake yenye we mwenyewe hujaiona.
Joy, unajua naweza amka na wewe.
Mam, pole.
Usimpige.
Eh, nisimpige. Mbona? Juu ya hiyo makosa, juu umemleta. Unajua ukitoka mi nitamchapa.
Mbona umpige?
Kwani mnaenda na yeye?
Naweza enda na yeye pia.
Wapi?
Naweza enda na yeye.
Umpelekee Steve?
Mbona nimpele? Hiyo siku amekuwa na Steve, si amekuwa na mimi na wewe hujajua kwenye amekuwa.
Si yeye anasema alikuwa na Steve. Mi nimeshinda hapa nikisoma Biblia.
Unajua madamu, wewe umechangia pakubwa sana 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 kwa huyu mtoto kukua venye yako sahi. Umechangia pakubwa sana.
He? Joy, anakulipanga?
Unanipianga pesa.
Ndio nakuuliza, nakulipanga?
Kwani anafaa kulipwa?
Uko na pesa?
Jamani.
Na mi sina.
Mama Joyce, Mama Joyce.
Leo nimeshinda huku, yes.
Just be a parent. Sasa hizo ni maswali gani unamuuliza ati kama analipangwa?
Mi niko mzazi.
So we pia ni furaha yako ukisikia ati analalwa na yeye na analipwa, si ndio?
Hapana, sio furaha yangu.
Then
Mi niko na makasiriko.
Makasiriko gani hizo zenye unamuuliza ati kama analipangwa?
Sasa ningemfanya aje? Na umesema nisimchape.
Unajua inakaa ni kama wewe sasa unataka kumpiga.
Mi naweza mwekelea
Mbona umpige?
juu ya makosa ya
Makosa ni ya nani? Yako ama yake?
yetu mimi na Steve.
So si pia wewe basi unafaa kupigwa.
Oi. Na nani?
Si pia wewe basi unafaa kuwa umepigwa. Juu pia wewe kama ume lead to this police station huko mnaenda kujibu.
Joy, tumtoe ama tusimtoe?
Kutoa nani?
Steve.
Unataka mwenye amekuwa kilala na mtoto wako ama ni juu pia wewe?
Nauliza huyu Joy, si ni wetu na yeye,
So okay. Ni wenyu nyinyi wawili.
si ndio? Unataka tumtoe ama akae huko?
Akae huko.
Akae huko, sawa.
Yaani nikuulize Mama Joy, uko very serious ukiuliza ama mtoe Steve?
Niulize
Unadhania ni mtoto wako peke yake amekuwa akilalwa na yeye ama unadhania ni huyo peke yake? Si maybe kuna wengine wadogo wenye uko huko nje, maybe atangoja akuje.
asa,
Wewe utafurahia ukisikia mtoto wenyewe mwingine hapo nje na anatolewa alafu akitolewa.
bado siwezi furahia, siwezi furahia. Akitolewa atachukua hata wengine.
Mimi hata sielewi na sijui ni aje, but tutatoka hapa moja kwa moja tunaenda kwa station. Sawa sawa.
Sawa.
Tunataka tufanye saa hii. Na mimi sitaki tubishane. Tunatoka hapa moja kwa moja venye tu nimekuambia mpaka station.
Kaka station.
Moja kwa moja mpaka station.
Sasa unanipeleka?
Si hata wewe unaweza pelekwa.
Sasa mi unanipeleka mi niko na makosa gani? Niko na makosa gani?
Mama Joy, Mama Joy, umetake part kwa kufanya huyu msichana akafikia hiyo point amefika.
Sikataie. Sasa mimi kai, sasa nifanye niseme aje? Ah, mi usinipeleke huko.
Lazima uende utoe statement.
Sasa tuende tukae huko na Steve.
Si kibidi, unajua polisi wakiona uko na makosa utabaki.
Eh.
Kwa station wakiona uko na makosa,
Sasa nikibaki na Steve ako ndani, Joy atakaa na nani?
hivyo venye huku unamtekea hiyo masaa ulikuwa.
Atakuwa anakaa na nani?
Unajua kitu moja,
Ai, atakuwa anakaa na nani?
mbeleni alikuwa anakaa na nani?
Na Steve. Huyo Steve mwenye ameshikwa alikuwa anakaa na Steve.
So what we are going to do,
Sasa juu Steve ako hii ndani na mi nishikwe, atakuwa anaishi na nani?
unajua nyinyi ndo mmecontribute, unajua nyinyi ndo mmecontribute kufanya huyu msichana akakuwa venye yako.
Sikatai, sio sisi.
Mimi sipangu na nilikwambia mi si polisi. Si nilikwambia mi si polisi, mi si afisa, mi si polisi.
Na unakaa ofisa.
Mimi si polisi.
Sasa mimi hata tukienda mi nisishikwe.
Yangu inakuanga mi yangu inakuanga kupeleka kesi.
Afadhali huyu, afadhali huyu ndiye amebaki na yeye, wakae na yeye huko.
So mtoto wako ashikwe, wewe ukuwe huru. Unajisikiza vizuri Mama Joy?
Sasa mi hata ni kichwa yangu inaruka.
Twende, toka twende. We are not going to waste time here.
Yeah.
Lazima twende one by one hadi kwa police station.
Lakini mi nisishikwe.
Mimi hapo si mimi wa kusema, si mimi wa kusema.
Joy, bado utabaki huko mkiwa na Steve, wakae huko na Steve juu amenikataa, juu amenikataa.
Mbona mtoto wako abaki? Sasa acha tuende. No, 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 no. Acha tutoke tuende. Nani amekukataa?
Huyu
Amekukataa na nini?
alinikataa, hataki kusikia maneno yangu.
Decision si mimi na make. Decision ni police post ndio kwa wataenda ku make decision. I'm not the one who is making the decision. Okay?
Alright.
So if they are going to find you guilty, kama watakupata uko guilty, you and Steve, you're going to mutabaki.
I am going with this Holy Bible. Let us go.
Okay. Wake up, let's go.
Alright. Na sweta yangu.
Unajua madam, nilikuambia hii maneno, let me carry my phone. Nilikuambia hii maneno si rahisi venye unafikiria.
Sasa ningedu.
Nisaidie hii kitu yangu. Toka twende tafadhali.
Sasa ningefanya nini? Joy, hii maneno yote ni wewe umenifanyisha. Joy, Joy, wewe umefanya hii maneno yote ifanyike.
Amefanya na nini? Amefanya na nini?
Anajua. Joy,
Toka twende, toka twende. Usipige mtoto, usijaribu kumpiga.
Joy, Joy, Joy. Hii maneno yote, hii maneno yote, hii maneno yote, hii maneno yote, hii maneno yote.
Wacha kumpiga. Ulikuwa unangoja niondoke ndio umpige. Wacha kumpiga.
Joy, hii maneno yote. Sasa mimi naenda kwa police station juu yako.
Mwachilie, hebu muache. Hebu mwachilie.
Naenda kwa police station juu yako. Naenda kwa police station juu yako.
Wachana na yeye. Hebu muache.
Joy,
Mwachilie.